Diamond anamwogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamwogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Njoo kidogo tupige story hapa. Yeah, tuko live. Bwana, weka kamera hapa tuzungumze na Mchaga OG. Miongoni mwa present expensive. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Naona mzee wangu ilikuwa ni juzi ile umempelekea mwanamke Juma Lokole.
Kaka, si unajua tena shemeji yetu yule.
Ilikuwaje ile situation?
Yule bwana shemeji yetu alikuja pale ripota za Wasafi Media na alikutana na mimi. Si unajua wakati mwingine tunakuwa tunatoka nje kuelekea kwenye shughuli zetu, kwa hiyo alikutana na mimi nikiwa natoka. I mean, no, nilikuwa narudi kutoka kwenye field narudi ofisini. Akaniambia bwana, mimi namtafuta Juma Lokole, nampenda, na moja, na mbili, na tatu. Basi nikasema si haba, na wakati huo nadhani Juma Lokole alikuwa ameshatoka kwenye kipindi cha Mashamsham. Ilikuwa kama saa 8 hivi, kama na robo kama sio na nusu. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, si haba tukimkutanisha dada yetu Amina ili zile hisia zake ambazo alieleza mimi kwamba nampenda Juma Lokole azifikishe kwa Juma mwenyewe. Yeah.
Vipi unaona pale Juma Lokole amelizia kifaa?
Jana tulikuwa kwa Mama Dangote, tulimchukua mrembo tukampeleka kwa Mama Dangote ambaye ni mama mlezi wa Juma Lokole pamoja na Esma ambaye ni mtu wa karibu na Juma Lokole. Na kulikuwa kuna mvutano, Juma hataki, lakini Familia wewe, watu wengine wanataka Juma muoe.
Familia inataka.
Kwa hiyo mwisho wa siku tulisikiliza neno la busara kutoka kwa mama pamoja na Anko Shamte, anko wetu kama wazazi, na wakasema tuwape muda, tumpe muda Juma Lokole afikirie, atafakari, ni namna gani ambavyo yeye anaweza akamsaidia yule dada. Kwa hiyo tumempa muda Juma Lokole anafikiria na tafakari, lakini all in all ni kwamba wameshabadilishana namba wale dada pamoja na Juma Lokole wanaendelea kuwasiliana. Kwa hiyo tutegemee lolote linaweza likatokea. Yeah.
Okay, Mchaga, kipindi chako saizi kimekuwa kina ubunifu sana. Tumekushuhudia pia umeanza kuandaa content za matukio ya kijamii. Ni kitu gani ambacho kimekugusa ukahamia kwenye matukio ya kijamii?
Unajua entertainment, unajua sasa hivi ukimuuliza kijana yote mwenye umri wetu kwenye masuala haya ya career hii ya utangazaji, wengi wanapenda sana entertainment. Umeshanielewa? Wengi wanapenda sana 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 entertainment. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niliamua kupinduka kidogo kwamba napiga entertainment lakini napiga na matukio ya kijamii, napiga entertainment, napiga na matukio ya kijamii. Na sikufichi, siku zote ukifanya kazi ambayo inaigusa jamii inakuheshimisha sana. Inakuheshimisha kwa sababu unafanya kitu ambacho kinaigusa jamii direct, au sio? Moja kwa moja. Ukimletea mtu habari ya dada amemchoma mpenzi wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii na jamii wanatamani kujua ilikuwaje, kwa nini alifanya vile. Kwa hiyo ukivichimbua vile vitu ukailetea jamii, jamii wanakufuatilia. Sikufichi, tangu nimeanza kufanya hivyo vitu nimeona impact yake. Kwanza nimepokea maoni ya watu wengi sana wakiniambia kwamba bwana, kaa humo humo, tembea kwenye hizo hizo. Interaction ya watu inakuwa kubwa hata kwenye account, namna ambavyo na interact na watu, comment nyingi. Kwa hiyo pia kufanya vitu vya kijamii pia vinakusaidia wewe kuinteract na watu. Kwa hiyo vinakuongezea ukubwa, vinakuongezea heshima kwenye jamii.
Okay, vipi mapokezi ya Diamond? Naamini Diamond amekuwa anakagua pia uendeshaji wa Wasafi pamoja na content ambazo zinapakiwa kwenye account zote za Wasafi. Vipi mapokezi ya Diamond kuhusiana na jinsi ambavyo wewe umechange? Kwa sababu alikuchukua akikuweka kwenye entertainment na wewe una change kidogo. Vipi mapokezi yake?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu bosi huwa anapenda vitu vizuri. Anapenda vitu vizuri na anapenda mtu ambaye anajiongeza. Sijaacha entertainment lakini napiga kote kote. Maana leo niko hapa. Kama ningekuwa nimeacha entertainment leo nisingekuwa hapa. Sijaacha entertainment, napiga huku na kwa hiyo Bosi bwana, yeye huwa anapenda mtu ambaye anajiongeza, au sio bwana? Mtu ambaye anaona kwamba hapa kuna kitu nifanye. Umeelewa? Pengine kuna watu walikuwa hawapo kufanya hivyo vitu Wasafi, lakini Mchaga nikaona kwamba kuna kitu pale. Umeelewa? Ambacho hakijafanywa na kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo tunaingia. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri kwa sababu bosi wetu anapenda kazi nzuri. Yes.
Okay, Diamond inaonekana amekuamini sana Mchaga na anaamini vijana wengi. Unamzungumzieje roho yake jinsi ambavyo amekuwa akiamini vijana mpaka anawapa nafasi, mnakuwa mnafanya kazi kiukubwa, kwa sababu wengine wanakuwa wanahofia kwamba nikifanya hiki bosi anaweza kama ndio. Unamzungumzieje Diamond?
Diamond ni kijana kwanza ambaye anapenda maendeleo ya watu. Ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya watu. Can you imagine wakati Wasafi Media inaanza haikuwa na mtangazaji yote ambaye maarufu ambaye unamjua wewe. Yaani kwamba mtangazaji ambaye tayari ambaye ameshakuwa kwenye platform, sio eti mtangazaji mkubwa. No, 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 no. Wakati Wasafi Media inaanza, Diamond alienda kufanya presenter search Zanzibar, kama watu wanakumbuka. Aliamua kwenda kutafuta vipaji vipya, watu wapya ambao hawajaonekana, ambao hawako kwenye platform na kuwainua mpaka leo wanajulikana. Ukimzungumzia mtu kama Alia, hakuwa anajulikana before, lakini kupitia Wasafi Media sasa hivi anajulikana, ni mtangazaji mkubwa, anatisha, anaua kwenye red carpet, queen of red carpet now kwa media zote hapa Tanzania. Alia, si unaelewa kwa sababu gani? Kwa sababu ni Diamond alimwamini. Hakuona alikuwa anamfahamu, lakini Diamond alimwamini akasema okay fine, let's work together, na kuamini na kupa nafasi. Na kweli tumeona kuna mtu kama Sanya, hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Motown Sanya, si ushanielewa? Lakini sasa hivi he's the king of street show, si ushanielewa? Ni mtu ambaye anaongoza kwa show za mtaani. Show yake ya mtaani inafuatiliwa kuliko show yoyote Tanzania, na ndio kipindi cha burudani cha TV kinachoongoza kuliko kipindi chochote Tanzania. Before hakuna aliyekuwa anamjua, lakini aliaminiwa akampa nafasi. Kama isingekuwa Diamond kumwamini kwamba okay, hebu mpeni nafasi udogo akae hapa, kijana akae hapa, tungemjua leo Sanya? Tusingemjua Sanya. Isingekuwa Simba kuamini na kwamba okay, tumpeni nafasi Mchaga OG, tungeonekana leo? Tusingeonekana. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ana roho nzuri, anaamini katika vipaji vichanga vya watu ambao hawajulikani na kuwapa platform na kuwaonekana na kuwafanya waonekane na wajulikane.
Okay, kuna kauli hapo anakuambia kwamba usiulize kwamba mtu fulani atanifanyia nini, sema kwamba mtu fulani mimi nitamfanyia nini.
Kwanza ndoto yangu kubwa ni kuwa the number one reporter in Tanzania kupitia Wasafi Media. Mimi nikiwa reporter namba moja Tanzania na iheshimisha Wasafi Media. Si ushanielewa? Kwa hiyo bado tunapambana kufika huko. Kwa hiyo Wasafi Media bado inanidai. Yaani nifanye ninavyofanya, ndoto yangu ni kuwa reporter namba moja Wasafi Media. Reporter namba moja Tanzania ambaye nitawakilisha Wasafi Media, ambaye na nitajulikana kupitia Wasafi Media. Kwa hiyo Wasafi Media bado inadai vitu vingi sana. Bado kuna vitu vikubwa. Kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kupitia Wasafi Media. Kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kutoka kwa Mchaga OG kupitia Wasafi Media. Kwa hiyo bado Wasafi inanidai sana sana sana.
Okay, ukiachana na kipindi ambacho unafanya, unahisi ni kipindi gani chengine ambacho kipo pale Wasafi FM ambacho
Pole.
ukiachana na kipindi ambacho unafanya, unahisi ni kipindi gani chengine ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz akikuamini, akikupa kuna Wasafi FM pale, unaona kwamba hiki hapa ukikaa utakifanya vizuri zaidi?
Mimi natamani sana kufanya kipindi ambacho kitakuwa kinadili na wanafunzi. Wanafunzi wa sekondari ama chuo whatever, lakini kipindi ambacho kitakuwa kinadili na wanafunzi rika langu fulani hivi. Yes, I wish sana. Na wish sana kufanya kipindi ambacho kitakuwa kinadili na wanafunzi. Yeah.
Okay, leo tuko viwanja vya Viloka hapa, ni safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam. Vipi bosi ataweza kufika na Rolls Royce hapa?
Sijajua. Tusubiri. Tusubiri, pengine naweza kaja nayo, kwa hiyo tusubiri. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Haki ya Mungu.
Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.